One time. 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 One time.
Na mtazamaji, kulingana na habari ambayo tunaendelea kuipokea, mwanamuziki maarufu kutoka upande wa Mlima Kenya Samidoh, anytime from now atakuwa anakamatwa na maafisa wa polisi. Kama vile unaona hapo kwa screen, story ya Samidoh ina trend katika mitandao yote ya kijamii hapa nchini Kenya. Inasemekana kwamba Samidoh atashikwa wakati wowote kuanzia sasa hivi kwa sababu arrest warrant imeweza kutolewa tayari na maafisa wa polisi wako tayari kabisa kuweza kumkamata Samidoh. Na unaweza kujiuliza mtazamaji wangu, mwanamuziki Samidoh amefanya makosa gani? Nataka nikuoneshe baadhi ya vitu ambazo wanasema kwamba ameweza kufanya makosa na zinafanya aweze kufutwa ama kuweza kukamatwa, kwa sababu tayari alikuwa amefanyiwa transfer kwa sababu akatolewa Nairobi akapelekwa sijui Gilgil, akatolewa huko akapelekwa sehemu nyingine, lakini sasa hivi inasemekana kwamba anakamatwa. Sikiza sababu za kukamatwa kwake.
Semeni one time. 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 One time.
Ate ground inasemaje? Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Arap Mashamba, wewe muongo, wewe mwizi, wewe Kasongo. Asante sana.
So mtazamaji wangu, jambo moja ambayo inafanya msanii Samidoh aweze kukamatwa ni kwa sababu ya kuimba one term akiwa kwa club, kwa sababu wakati anapewa nafasi ya kuperform akiingia kwa club, mtazamaji wangu, anaanza kusema one term. In fact hata wakati alikuwa London aliweza, ama wakati kwa ile club alikuwa ana perform, mtazamaji wangu, hivi ndio mambo ilikuwa. So mtazamaji, inasemekana hiyo ndiyo chanzo cha mwanamuziki Samidoh kuweza kukamatwa, kwa sababu inaonekana kwamba ako karibu sana na Rigathi Gachagua.
Wewe sasa Samidoh, wewe ni rafiki yangu na unajua vile tunakupenda. Si tunapenda huyu Samidoh na nyimbo zake.
Semeni one time. One time. One time. One time. One time. One time. One time.
So mtazamaji, hawamwamini tena Samidoh kwa sababu wanasema kwamba yuko pamoja na Rigathi Gachagua na anatumia wanamuziki ama anatumia nafasi ambayo anapata usiku kuweza kumchafulia jina Rais William Samoei Ruto akisema one term, lakini pia akiimba hizo nyimbo za one term na Ruto must go. Sijui kama mtazamaji wangu Wewe unadhani kwamba hiyo ni jambo ambalo linaweza likafanya mtu akaweza kukamatwa? Najua sababu ya Samidoh kuweza kukamatwa kwa sababu ya kusema one term, maybe kwa sababu yeye ni polisi, na ukiwa polisi pengine haustahili au fai kusupport kitu fulani ama vitu kama hiyo. Lakini kama ni mwana Mkenya wa kawaida, sidhani kama kusema one term ni jambo ambalo linaweza likafanya ukaweza kukamatwa. Maybe kwa sababu sijui mambo ya polisi, maybe yeye ni polisi na astahili kuweza kusema vitu negative kuhusu president akiwa polisi. Na ukiangalia vizuri Samidoh sana sana amekuwa akilazimishwa kuweza kusema hiyo one term. Okay, yeye ndio alianza kusema mara ya kwanza, lakini watu wakawa wanaipenda zaidi kiasi ya kwamba akiingia stage tu asiposema one term hawawezi kumpa nafasi aendelee kuperform, lazima atasimamisha mziki na aanze kusema one term. So yeye ni msanii, unajua of course wasanii ni watu ambao wanatembea na trend. Chochote ambacho kiko trending as we speak, Cousins ndio iko trending. So sasa hii wanamuziki akiingia stage hawezi akasalimia Wakenya kawaida, lazima awaambie hi cousins, kwa sababu hiyo ndio jambo ambalo liko trending. Na ukiongea hivyo sidhani kama utakuwa umemsupport Rigathi Gachagua. Utakuwa unajua ni kama comedy tu, ni kama kuentertain watu, na uko pale kuentertain watu. So ukisema hi cousins watafurahia kuliko ukiwasalimia kawaida. So kwa sababu hiyo ndio jambo ambalo liko trending. So sijaona sana makosa yake mwanamuziki Samidoh kuweza kusema one term, kwa sababu anaweza kuwa hata hamaanishi one term ile Gachagua alikuwa anamaanisha. Anaweza kuwa anasema tu hivyo kwa sababu ndio jambo ambalo lilikuwa trending, ili Wakenya, mtazamaji wangu, wafurahie, kwa sababu uzuri ama jambo ambalo huwa linafanya watu waende kwa klabu kusikiza wanamuziki ni kuweza kujientertain, kujifurahisha. So ukiambiwa one time ufurahie, basi anasema hivyo, lakini huenda ikawa kwa polisi hiyo hairuhusiwi. Kwa polisi pengine hairuhusiwi, kama wewe ni unafanya kazi na polisi hauruhusiwi kufanya vitu kama hizo. Sielewi kwa nini inakuwa hivyo mtazamaji wangu, lakini tutajua vile mambo yatakavyokuwa kama hatakamatwa. Na sidhani kama yuko Kenya, nadhani kama bado hajarudi, lakini tutakuwa tunazidi kukuupdate pengine kama akifika tu upande wa Jomo Kenyatta International Airport ataweza kukamatwa. Sijui itakuwa namna gani. So hebu niachie maoni yako chini katika sehemu ya comment section mtazamaji wangu, lakini pia nakuomba sana usiende mbali kwa sababu nitakuwa narejea hivi punde tu na mengi zaidi, tuangalie vile mambo yanaendelea, kama Samidoh atashikwa na awekwe ndani na makosa itakuwa ni gani. Ni kuwa polisi alafu unasema one time ama itakuwa namna gani? Niachie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section na usiende mbali, tarejea na mengi zaidi. Kwa sasa bye bye.